Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi'idhnillah. Dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna minha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, jana biidhnillahi tabaraka wa taala tulieleza masala yanayofungamana na fadhila na ubora wa kumi hili la mwisho. Tukaona kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa linapoingia kumi hili la mwisho alikuwa ahya laila, anahuisha usiku wake kufanya ibada. Washadda mizara, anajifunga kibwebwe vizuri, anajifunga vizuri kabisa nguo zake. Wa aiqadha ahla, na anaamsha watu wake kwa ajili ya ibada. Yote haya ni kwa sababu katika kumi hili la mwisho kuna usiku ambao ni mbora zaidi wapatikana ndani ya kumi hili la mwisho, usiku wa Lailatul Qadri. Haya tuliyaeleza katika darsa yetu ya jana. Ndugu zangu, tunatakiwa tutambue kwamba inna hadhihi al-ayyam allati tamurru bina fakaannaha saat, haya masiku haya yanayotupitia sisi yamekuwa hivi sasa ni kama vile masaa. Namna masiku haya yanavyomalizika utafikiri ni lisaa limemalizika, kumbe ni siku imemalizika. Inna hadhihi al-ayyam allati tamurru bina fakaannaha as-sa'at, haya masiku yanayotupitia haya, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Alhamisi, fakaannaha as-sa'at, namna yanavyomalizika kwa uharaka ni kana kwamba ni masaa. Bil amsi al-qarib kunna fi wahidin min Ramadana, ni juzi juzi tu tulikuwa katika Ramadhani mosi, juzi juzi tu hapa Ramadhani mosi. Wal yawm nahnu fi wahidin wal ishiruna min Ramadhan, leo tuko katika Ramadhani ya 21. Juzi tu tulikuwa katika Ramadhani mosi, leo tuko katika Ramadhani ya 21. Fama asra zawalu, uharaka ulioje ndugu zanguni wa kumalizika masiku haya. Uharaka ulioje, wepesi ulioje wa kumalizika haya masiku ya Ramadhani. Basi wahakadha, na ni hivi hivi, ma baqiya min a'marina, Kile kipande kilichobaki katika nyumri zetu, saufa yazulu bihadhihi sur'a, bila shaka kitamalizika kwa uharaka huu tunaouona. Namna haya masiku yanavyomalizika kwa haraka, tambua kadhalika ndivyo umri wako unavyozidi kumalizika kwa haraka. Unaona juzi juzi tu hapa Ramadhani mosi mara 10, 10 la leo tuko katika 13, kesho kutwa tu hapa jambo lina. Basi namna haya masiku yanavyozidi kwenda yanamalizika kwa uharaka, ndivyo na kile kipande kilichobaki katika nyumri zetu kinavyomalizika kwa uharaka. Falwajib alaina ayuha alikhwa, jambo la wajib kwetu sisi ndugu zanguni, an nantahiz hadhihi alfursa, ni sisi kuipatia faida fursa hii. Twatakiwa tuipatie faida fursa hii, allati hiya wujuduna fi hadhihi alhayati dunya, fursa ambayo ni kule kuwepo kwetu sisi katika haya maisha ya kidunia. Kitendo cha sisi kuwepo katika haya maisha ya kidunia, hii ni fursa kwetu sisi. Sasa jambo la wajibu kwetu sisi tuhakikishe kila mmoja katika sisi aipatia faida fursa hii ya kuwepo kwake katika haya maisha ya kidunia, hata naamala lilakhirah, ili tuweze kutenda matendo kwa ajili ya akhera. Wal ajab, na jambo la ajabu ni kwamba anna alladhi ya'mal lilakhirah, ni kwamba yule mtu anayetenda matendo kwa ajili ya akhera, yanalu dunya wal akhirah, huwa anaipata dunia kadhalika anaipata na akhera. Ani mtu anayetenda matendo kwa ajili ya Allah, mtu anayetenda matendo kwa ajili ya akhera, yanalu dunya wal akhirah, mtu huyo huwa anaipata dunia, lakini wa fi nafsi alwaqti, muda huo huo kadhalika anaipata akhera. La aqulu dhalika min indi nafsi, maneno haya siyasemi kutoka katika nafsi yangu, walakin aquluhu bikitabillahi azza wa jalla, maneno haya ninayasema kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasma'u madha yaqulu rabbuna azza wa jalla, hebu sikilizeni Mola wetu mlezi anasema nini. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa muhsinun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah tabaraka wa taala asema, man amila salihan, yeyote atakayetenda matendo mema. Man amila salihan, yeyote atakayetenda matendo mema, min dhakarin au untha, awe mwanamume au awe mwanamke, lakini kwa sharti wa huwa muhsinun, mtu huyo akawa ni mwema, basi Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo tutampa yeye maisha mazuri. Ulama wanasema ai fi dunya, Allah anamaanisha kwamba mtu huyu tutampa maisha mazuri, yaani duniani. Wala najziyannahum, na tutawalipa watu kama hao, ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa sababu ya yale mazuri waliokuwa wakiyatenda. Subhanallah. Man amila salihan, yeyote atakayetenda matendo mema. Na kanuni ya matendo mema ni yale matendo ambayo yamewafikiana na sheria. Umetenda jambo ambalo ulitakiwa ulitende kisheria. Yeyote atakayetenda matendo mema, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, lakini kwa sharti wa huwa muhsinun, mtu huyo akawa ni mwema, basi Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, hakika mtu huyo tutampa yeye maisha mazuri. Wala najziyannahum, na tutawalipa watu kama hao wanaotenda matendo mema, ajrahum, tutawalipa malipo yao siku ya Kiyama, Biahsani ma kanu ya'malun, kwa sababu ya yale mazuri waliokuwa wakiyatenda. Ndugu zangu, huyu ni mtu ambaye ametenda matendo mema. Huyu ni mtu ambaye amejitahidi kutenda matendo mema duniani. Alitambua kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, akajua kwamba ameumbwa kwa ajili ya ibada, akajitahidi katika kule kutenda kwake ibada, akatenda matendo mema, akawa ni mu'min, akawa ni mtu ambaye anamwamini Allah Subhana. Allah Subhana anasema tutampa mtu kama huyo maisha mazuri, yani duniani, na kadhalika watu kama hao tutawalipa malipo yao kwa sababu ya yale mazuri waliokuwa wakitenda duniani. Kwa kanuni, ukitaka kupata maisha mazuri duniani na akhera, kanuni ni moja tu, ni wewe kutenda matendo mema. Wa amma aksuhu, ama kinyume cha mtu kama huyu, mtu ambaye anatenda matendo kwa ajili ya dunia, mtu ambaye anatenda matendo kwa ajili ya hapa duniani, hana habari na akhera. Allah tabaraka wa taala anasema, qul, sema ewe Mtume Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tuwafahamisheni ninyi watu wenye kupata hasara ya kimatendo? Qul, sema ewe Mtume Muhammad, hal nunabbiukum, je, tukufahamisheni ninyi bil akhsarina a'mala, watu wenye kupata hasara ya kimatendo. Alladhina, ni wale watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, juhudi zao zimepotea bure katika maisha ya kidunia. Mahangaiko yao waliokuwa wanayahangaikia duniani yamepotea bure katika maisha ya kidunia. Wahum yahsabuna, alafu wao wanadhani kutokana na hizo juhudi zao za kidunia, kutokana na hizo harakati zao za kidunia, kutokana na mambo yao wanayoyafanya ya kutafuta dunia, wahum yahsabuna, wao wanadhani annahum, kwamba wao kwa huko kutafuta kwao dunia wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wanafanya vizuri katika hayo matendo yao. Subhanallah. Leo hivi ili uonekane ni mtu wa maana hivi, lazima uwe hivi, uko bize kutafuta dunia hivi, biashara na nini. Biashara si haramu, lakini kule kupupia katika biashara ikafikia marhala tena unasahau na wajibati nyingine, mambo ya wajibu kwako wewe. Hapa sasa huko kupupia kwako dunia ni kubaya. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanadhani namna wanavyopupia dunia, namna wanavyoitafuta dunia, kumiliki mali nyingi duniani na vitu mbalimbali, huku wakisahau sheria za Allah subhana, wao wanadhani kwamba wanafanya vizuri katika huko kutenda kwao. Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul, sema ewe Mtume Muhammad, hal nunabbiukum, je tukufahamisheni ninyi bil akhsarina a'mala, watu wenye kupata hasara ya kimatendo. Alladhina, ni wale watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, zimepotea bure juhudi zao katika maisha ya kidunia, mahangaiko yao waliokuwa wakiyahangaikia yamepotea bure katika maisha ya kidunia. Wahum yahsabuna, alafu wao wanadhani kwa hizo juhudi zao kuihangaikia dunia. Wahum yahsabuna, wao wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wanafanya vizuri katika huko kutenda kwao. Ulaika, watu wenye sifa hizo, watu wenye sifa hizo ambao juhudi zao za duniani zimepotea bure. Allah tabaraka wa taala anasema ulaika, watu wenye sifa hizo, alladhina kafaru biayati rabbihim, ndio wale watu ambao wamezipinga aya za Mola wao mlezi, waliqaihi, na wamepinga kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa wewe huna habari na akhera, Unapokuwa wewe huna habari na ibada, wewe unachokijua katika hii dunia ni biashara, unachokijua wewe katika hii dunia ni kutafuta mali, ni kana kwamba umesahau ipo siku utakutana na Mola wako mlezi. Umesahau kabisa siku ya wewe kukutana na Mola wako mlezi. Allah subhanahu anasema watu hawa ambao juhudi zao zimepotea bure katika maisha ya kidunia, alladhina kafaru biayati rabbihim, ni wale watu ambao wamepinga aya za Mola wao mlezi, wa liqaihi, na wamepinga kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fahabitat a'maluhum, matendo yao yakabatilika, matendo yao yote yakabatilika. Fala nuqimu lahum, hatutowawekea wao yauma alqiyama, siku ya kiyama, wazna, hatutowawekea mizani yoyote ile. Mizani itakayowapima watu siku ya kiyama ni mizani ambayo ulama wanasema lahu kifatani, huwa ina sehemu mbili. Mizani kwa kawaida ina sehemu mbili, kuna sehemu ya kuweka mawe na kuna sehemu ya kuweka bidhaa inayopimwa. Kadhalika mizani itakayowapima watu pia ina pande mbili. Pande moja yatapimwa matendo yako, yatawekwa matendo yako mema, sehemu nyingine yatawekwa matendo yako maovu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule mtu ambaye mizani ya mema yake itakuwa nzito, imeshinda mizani ya maovu yake, fahuwa fi 'ishatin radiya, mtu huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule mtu ambaye mizani ya mema yake imekuwa nyepesi, imeshindwa uzito na upande ule wa maovu yake, fa ummuhu hawiya, makazi yake huyo yatakuwa ni katika moto wa Hawiya. Sasa huyu mtu kwa sababu matendo yake yote ya kheri yamebatulika, duniani hakuchuma lolote lile la kheri, ameondoka akiwa amejaza shari. Allah subhanahu anasema fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, watu hao siku ya kiyama hatutawawekea wao mizani, kwa sababu tukiwekea mizani tutawapima nini hali ya kuwa hana kheri hata moja? Manake yote yatawekwa katika upande wa maovu, hauko katika kheri, atawekwa nini ili tuweze kupima? Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutawekea wao siku ya kiyama mizani yoyote ile. Ayuha nnasu ibadallah, abaukum wa ummahatukum, baba zenu mama zenu, ajdadukum wa jaddatukum, babu zenu na bibi zenu, alladhina matu, ambao wamefariki tayari, humul ana, wao hivi sasa, imma fi naim wa imma fi ljahim, imma wapo katika neema, imma wapo katika adhabu. Ndugu zetu ambao wametutangulia mbele ya haki, baba zetu, mama zetu, babu zetu, bibi zetu na ndugu zetu wa karibu, humul an, wao hivi sasa wako katika maisha ya barzakh. Barzakhi ni sehemu ambayo iko katikati, kati ya nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhera. Katikati kuna nyumba inaitwa barzakh. Barzakhi ni kaburi. Ani hapa hivi sasa tuko duniani, lakini baada ya duniani lazima uingie katika maisha ya barzakh. Barzakh sio kaburi tu, kile kipindi baada ya mtu kufariki, kabla ya kufufuliwa au kabla ya kiyama, tunasema huyu mtu yuko katika maisha ya barzakh. Ni sawa sawa kazikwa, ni sawa sawa aliliwa na wanyama, ni sawa sawa aliliwa na wadudu, yuko katika maisha ya barzakh. Na kaburini pale ama barzakhi kuna adhabu. Hata kama mtu atakuwa kaliwa na wanyama, adhabu anaendelea kuzipata. Hata kama mtu kamezwa na samaki, huko huko adhabu anaendelea kuzipata. Kadhalika kama ni kheri, baraka na neema, kadhalika anazipata. Idhan, ndugu zetu ambao wametutangulia mbele ya haki, humul ana, wao hivi sasa imma wapo katika neema au wapo katika adhabu. Fa idha kana al-amru kadhalika, jambo likiwa ni hivyo, hali halisi ikiwa ni hivyo, hali itabarna, je, tumepata mazingatio? Hata naamala lil akhirah, ili tuweze kutenda matendo kwa ajili ya akhira. Liannahum, kwa sababu wao ambao tayari wamefariki, Kanu yatahaddathuna kama natahaddath, wengine walikuwa wakizungumza kama tunavyozungumza. Wayukhbiruna kama nukhbiru, walikuwa wakitolea habari ya mambo kama sisi tunavyotolea leo habari ya mambo. Kanu, walikuwa yadhkuruna ikhwanahum, walikuwa wakiwataja ndugu zao ambao wamefariki, wayad'una lahum, na wakiwaombea dua. Wa nahnu al-yawm nadhkuruhum, na sisi leo tunawataja wao ambao na wenyewe walikuwa wanawataja ndugu zao. Idhan la budda an nudhkar, na sisi kadhalika kuna muda utafika na sisi tutatajwa kama nadhkuru ikhwanana, kama tunavyowataja ndugu zetu ambao na wenyewe walikuwepo wakiwataja ndugu zao ambao tayari wamefariki. Idha kana hadha huwa alhal, ikiwa hii ndiyo hali halisi ndugu zanguni, fala budda alaina, ni lazima kwetu sisi kila mmoja afanye himma ya kuichunguza nafsi yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enye mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, walitanzur nafsun, kadhalika nafsi ya mtu ni ifanye utafiti, ma qaddamat lighad, imetanguliza lipi la kuinufaisha kwa ajili ya kesho. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini kadhalika tuko mwishoni sana mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wal a'malu bil khawatim, matendo huwa yanazingatiwa mwisho, matendo huwa yanazingatiwa mwisho. Na ndiyo maana Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka sana tuombe husnul khatima, tuombe mwisho mwema, kwa sababu matendo yote yanazingatiwa mwisho wake. Huyu mtu kafariki, lakini kafariki akiwa katika hali ipi? Huyu mtu mwanzo alikuwa anamwasi Allah, lakini mwisho kafariki akiwa katika ibada, katika twaa. Twataraji kwamba, twadhania kwamba mtu huyu atakuwa ni katika watu wa kheri. Kwa hivyo kadhalika Ramadhani hii, kama mtu alizembea katika kumi la mwanzo, mtu kazembea katika kumi la pili, tunataraji katika kumi la tatu mtu huyu ajipinde, kwani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa linapoingia kumi hili la mwisho anahuisha usiku wake, anajifunga vizuri nguo zake, kadhalika anaamsha watu wake kwa ajili ya ibada. Yote haya ni kwa sababu katika kumi hili la mwisho pana usiku wa hadhi, usiku wa bajeti. Bajeti zetu za mwaka zinafanyika ndani ya hili kumi la mwisho. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonyesha wepesi wa usiku huo akatuambia tafuteni hiyo Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Lakini kuonyesha wepesi zaidi akatuambia tafuteni katika yale masiku ya witiri 21, 23, 25, 27 na 29. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuhuisha kumi hili la mwisho. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.